Sisi sote tuko sawa. Sijui, nahisi kana kwamba nahitaji kuhimiza swala hili sasa hivi. Sisi sote tuko sawa. Hakuna yeyote hapa ambaye ni bora zaidi kushinda mwingine. Oh, huenda wengine ni wenye tabia nzuri zaidi. Huenda wengine wamekomaa zaidi kiroho na wengine wameimarika zaidi katika maombi. Sisi sote tunakuwa. Sote tuko safarini. Na Mungu hakasiriki ikiwa bado hatujafikia malengo yetu. Anafurahi tu kwamba tuko hapa leo na tuna hamu ya kujifunza mengi zaidi. Kwa nini Mungu hutumia watu ambao bila yeye hawawezi kutekeleza chochote? Hebu tuzingatie swala hilo. Wakorintho wa kwanza 1. Wakorintho wa kwanza 1:24. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hivyo ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Kwa hivyo mtu ambaye amejazwa na Mungu huenda hana elimu nzuri, lakini ana hekima ambayo daima itakuwa bora zaidi kushinda elimu ya masomo. Hata hivyo ni vizuri kuwa na elimu ya masomo, lakini kama huwezi kuwa na zote mbili, afadhali uwe na hekima ya Mungu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye walichukuliwa kuwa na hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Na unajua, kile unachopaswa kufanya ni kufikiria kuhusu wale wanafunzi ambao Yesu aliwachagua, tena si kwa makosa. Aliomba usiku wote ili apate watu hao 12 wenye vituko vya kila aina. Ukiwaangalia watu hao utajiuliza, kweli wanastahili? Mungu mwenyewe aliwachagua. Napenda jinsi Biblia Amplified inavyosema, bali Mungu aliyachagua kwa makusudi. Mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua kwa makusudi vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yeyote asije akajisifu mbele za Mungu. Wow. Kila mtu aseme vizuri tena kwa sauti, Mungu alinichagua kwa makusudi. Wow. Na hilo ni jambo la ajabu. Mungu alijua makosa yetu yote ambayo tutafanya, lakini bado alituchagua. Yesu alijua kwamba Petro atamkana mara tatu kabla ya kumuita. Alijua kwamba Yuda atamsaliti kabla ya kumuita. Alijua kwamba wanafunzi wake alijua kwamba atakapowaelezea kwamba wakati wake wa kusulubishwa msalabani umefika, wataanza kubishana wakitembea njiani kuhusu ni nani mkuu zaidi miongoni mwao. Vituko. Watu wa vituko, watu wa kimwili na wenye vituko. Lakini bado walikuwa ni watu waliozaliwa upya. Baada ya kifo na kufufuka kwa Kristo, Petro ambaye alikuwa muoga, siku moja baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, baada ya kupokea Roho Mtakatifu na kuzaliwa upya, alihubiri Injili kwa ujasiri mkubwa katika barabara za mji na watu 3,000 wakaokoka. Haijalishi ulikuwa vipi hapo awali, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya. Basi jambo ni hili, niangalie, niwache niwaambie kitu. Hakuna tofauti kati yetu, sisi sote tuko sawa hapa leo. Haijalishi kwamba niko hapa juu na nyinyi mko hapo chini. Hiyo haina maana yoyote kwa Mungu. Niko hapa juu kwa ajili ya kipawa kutoka kwa Mungu. Kuwa hapa juu hakuwezi kuwa na manufaa yoyote kama hamungekuwa hapo mkinisikiliza. Kwa hivyo nafurahia kuwa na wanafunzi. Amen. Unajua, watu huniuliza kila wakati, je, imekuwa ngumu kwa Dave kuona wewe uko hapo mbele ya watu kila wakati ilhali yeye ni kana kwamba yuko tu nyuma yako? Dave yuko sawa kabisa.
Usiwe na wasiwasi kuhusu Dave. Lakini mnajua kilichotokea hapo mwanzoni kabisa? Kidogo ilikuwa ngumu kwake. Lakini unajua Mungu alimwambia nini? Ukitekeleza kile ambacho nimekupa neema ya kukitekeleza, daima utakuwa na furaha. Lakini ukijaribu kutekeleza kile ambacho nimempa mtu mwingine neema ya kukitekeleza, basi hutakuwa na chochote ila fadhaa. Unaona, anaweza kutekeleza kile anachotekeleza kwa sababu anajua yeye ni nani. Nimesema anaweza kutekeleza kile anachotekeleza kwa sababu anajua yeye ni nani. Na ikiwa unajua wewe ni nani, basi hutatatizwa sana na kile unachofanya. Kama usiwahi kusema mimi ni mama nayekaa tu nyumbani. Jamani, akina mama hufanya kazi nyingi sana. Jamani, sasa hebu tuwapigie makofi akina mama wote.
Amen. Woo.
Na mwanaume akimdhulumu mwanamke eti kwa sababu yeye ni mwanamke, huo ni upumbavu wa mwisho. Hangekuwa duniani hapa bila mwanamke. Huwezi ingia duniani ila kupitia mwanamke. Amen. Sisi sote tuko sawa. Sijui, nahisi kana kwamba nahitaji kuhimiza swala hili sasa hivi. Sisi sote tuko sawa. Hakuna yeyote hapa ambaye ni bora zaidi kushinda mwingine. Oh, huenda wengine ni wenye tabia nzuri zaidi. Huenda wengine wamekomaa zaidi kiroho na wengine wameimarika zaidi katika maombi. Sisi sote tunakuwa. Sote tuko safarini. Na Mungu hakasiriki ikiwa bado hatujafikia malengo yetu. Anafurahi tu kwamba tuko hapa leo na tuna hamu ya kujifunza mengi zaidi. Mungu huangalia moyo wako. Hakikisha moyo wako ni msafi. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen. Moyo wako ukiwa msafi, daima utakuwa sawa mbele ya Mungu. Samueli wa kwanza 16. Mko sawa wenzangu? Oh, haleluya. Asanteni. Unajua, kujijengea sifa nzuri kisha kujaribu kuihifadhi ni kazi ngumu. Jamani, nakumbuka jinsi nilivyotia bidii nikubalike na kundi moja katika kanisa moja nililofanyia kazi hapo zamani. Na Mungu alipogusa maisha yangu na akaniita kuhubiri, kundi hilo ndilo lilikuwa la kwanza kunikataa. Ndio maana Biblia inasema Yesu hakutatizwa na kukubalika. Ilimbidi aweke jambo hilo kando kwanza. Sisi sote tunataka kufikiriwa vizuri, lakini ili uwe huru ni sharti uwe kama unavyotaka. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme kwa wanawe. Basi Sauli alikuwa amekosea, alishikwa na kiburi na akafanya anavyotaka. Na hata kuna wakati Mungu alimwambia, ulipokuwa mdogo machoni pako, je, sikukuita? Unaona, alikuwa mtu ambaye alipokuwa mdogo machoni pake Mungu alimuinua, lakini baadaye alijiona na umuhimu zaidi kiasi kwamba hakuhitaji kumtii Mungu. Kwa hivyo Mungu alimshusha chini. Tunaona hali hiyo ikimtokea pia Nebukadreza katika kitabu cha Danieli. Kuanzia mlango wa kwanza, alimtambua Mungu katika kila kitu. Mungu amefanya hiki, Mungu amefanya kile, Mungu, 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 Mungu. Na baada ya mistari 12 hivi tunaona akijijengea sanamu. Naye pia alishushwa chini. Kwa hivyo, kwa sababu ya kiburi chake, Sauli alikuwa anaenda kupoteza haki ya kuwa mfalme. Na Mungu alikuwa anamtuma nabii Samueli kupaka mafuta mfalme mpya, na Mungu alisema, nitakutuma kwa nyumba ya Yese. Yese alikuwa na wanawe kadhaa wa kiume. Basi Samueli alienda kwa Yese. Ikawa alipokuja mbele yake, mstari wa 6, watoto wote sasa wamepiga foleni. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli. Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, natazama na wachunga kondoo. Unaweza kuhisi vipi ikiwa wewe ndiye yule ambaye hakuna mtu amekufikiria ya kutosha ili akulete ukaguliwe? Jamani, sasa baadhi yenu mmekuwa mkijiona kana kwamba nyinyi ni mikia katika familia zenu. Pengine hukuwa na vipawa kama dadako, au hukuwa na kipawa katika michezo kama kakako, hukuwa... Mbona huwezi kupata alama nzuri shuleni kama dadako? Pengine ni kwa sababu mimi si dadangu. Bila shaka hatuwezi kusema hivyo tukiwa bado wadogo, lakini kitu kibaya zaidi unayoweza kufanya kama mzazi ni kulinganisha watoto wako. Kamwe usifanye hivyo. Mbona huwezi kuwa kama... Mwambie kuwa jinsi ulivyo, tia bidii kadri uwezavyo. Basi Daudi ndiye aliyepakwa mafuta kuwa mfalme kwa sababu alipokuwa bado anawachunga kondoo hao wanaonuka. Mbona Mungu tulinganisha na kondoo? Kwa sababu kondoo ni wakaidi. Amen. Wanahitaji mchungaji. Basi Daudi alikuwa anawachunga kondoo na alikuwa anakuza uhusiano na Mungu. Alikuwa huko nje akiandika nyimbo na zaburi nyingi, na Mungu hakutaka mtu alionekana nafaa au alikuwa na kitu hiki kinachofaa na kile kinachofaa au kitu kingine kinachofaa. Alipotaka mfalme, alitaka mtu ambaye alikuwa ameungana na yeye moyo kwa moyo. Alitaka mtu ambaye anamjua, mtu ambaye anampenda. Na unajua nini? Inasikitisha kusema hivi, lakini kuna watu wengi sana ambao wanaenda kanisani lakini hawamjui Mungu. Hali hiyo huwasikitisha. Wanafanya jinsi wawezavyo, lakini hakuna jambo baya kama mtu ambaye anataka kuwa na uhusiano na Mungu kuambiwa sasa jiunge na kanisa na haya ndiyo masharti unayopaswa kufuata ili uwe mshirika rasmi wa kanisa hili. Lakini kamwe haambiwi kuhusu uhusiano na kwamba Mungu anampenda na zaidi ya yote anataka kuwa na uhusiano naye. Si kwamba unapaswa kuomba, ni lazima uombe. Si kwamba unapaswa kusoma neno, ni lazima usome neno ili uone kile Mungu anasema kuhusu maisha yako. Ni kwa faida yako. Maombi si kitu ila kuzungumza na Mungu. Tujifunze kuwa na mtazamo wa kila kitu au hakuna chochote. Kila kitu ndani ya Kristo na hakuna chochote ndani yetu. Kila kitu ndani ya Kristo. Maana naweza kutekeleza kile ninachopaswa kutekeleza. Mimi ni mwanamke anayejiamini. Nina ujasiri na naamini naweza kutekeleza kile ninachopaswa kutekeleza. Lakini nimeungana na mzabibu. Oh, unajua wakati mwingine Mungu anaweza kuchukua hatua za kukuweka mahali pako ikiwa unahitaji kuwekwa mahali pako. Yeye, Biblia inasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Lakini naweza kuambia kwamba usipojinyenyekeza Mungu atakunyenyekeza. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika jimbo la Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Basi Kwa ajili alimpenda Paulo na alijali maisha yake ya siku za usoni, alikubali yeye na wanafunzi wengine wapitie hali ngumu zaidi kuliko ile wangependa kupitia, kwa sababu alitaka, ilikuwa muhimu sana kwa Mungu kuhakikisha kwamba wanamtegemea yeye wala si mtu mwingine wowote. Sidhani mmeelewa nilichosema. Kwa nini Mungu huwa hatuweki huru wakati tunataka kuwekwa huru? Kwa nini yeye hutuacha tuhangaike ilhali anaweza kutuweka huru sasa hivi? Kwa sababu anataka tufahamu kwamba pasipo yeye hatuwezi kufanya chochote. Na anataka tumtake zaidi kuliko jinsi tungetaka kupata kile tunachotaka. Wakorintho wa pili 12:7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Amen. Unajua, unaweza kupata mwiba katika mwili, inaweza kuwa vitu vingi tofauti. Huwa napokea barua kutoka kwa watu wakati mwingine ambazo ni mwiba mwilini mwangu. Hii hapa moja niliyopokea hivi karibuni. Mwanamke anayesimamia huduma yetu ya habari aliketi na mimi na akasema, Joyce, tumeanza kupokea barua tena. Kwa sababu hiyo haikuwa mara ya kwanza. Barua inasema, ukialika wageni katika kipindi chako ili wahoji, unapaswa kuwapa nafasi ya kuzungumza. Basi unajua nini? Miaka 4 au 5 iliyopita nilipoelezwa hali hiyo mara ya kwanza, nilijitetea vikali. Nilikuwa nafikira kama hiki ni kipindi changu na nitasema kile ninachotaka kusema. Hata wanapaswa kufurahi nimewaalika. Wanafikiri hao ni. Jamani, sasa hapo ndipo unajua una tatizo. Wakati huwezi kushauriwa wala kukosolewa bila kujitetea na kuwa na hasira. Hapana, eti hupendi hiyo? Kitu cha kwanza tunachofanya wakati mtu anajaribu kutukosoa ni kwamba mara moja tunamwambia makosa yake. Ndiyo, hata wewe hufanyi kila kitu vizuri. Basi safari hii alipokuja, nilisema tu, unajua nini, sina ujuzi wa kuendesha mahojiano. Nilisema pengine itakubidi usimame nyuma ya kamera ili nikizungumza sana ufanye. Kwa sababu unajua nini, mimi ni mwalimu na nataka kufundisha. Na ikiwa mtu hatasema kile ambacho nafikiri watu wanapaswa kusikia, basi itanibidi nishike usukani. Nakubali. Nakubali. Unajua, mara ya kwanza nilipojaribu kuwa katika runinga ilikuwa ni miaka mingi kabla Mungu anifungulie mlango huo. Na niliamua nitakuwa na kipindi cha mahojiano na niliwachukua wafanyakazi wangu kama 4 au 5 na tukakomboa stesheni moja ya runinga mjini St. Louis. Na tulipanga kuwa na kipindi cha mahojiano ambapo nitawauliza maswali na watayajibu. Lakini tatizo ni kwamba kusema ukweli, walikuwa hapo kama picha tu. Kwa sababu niliwauliza swali kisha nikalijibu mwenyewe kabla hawajaanza hata kulijibu. Na basi nilikuwa na watu hao wote hapo ndani, lakini ni mimi tu niliyekuwa nazungumza. Basi baada ya miezi 6 tulipokea barua moja. Jamani, sasa ni vizuri msikie hii. Baada ya miezi 6 tulipokea barua moja. Basi niliamua, unajua, kwamba sikuwa na kipawa hicho. Kwa hivyo huwa napata wageni katika kipindi changu, lakini si wengi kama zamani, kwa sababu mimi sina hicho si kipawa changu. Najifunza na naweza kufanya kazi hiyo, lakini ukinipa nafasi na uniambie nizungumze, hicho ndicho kipawa changu. Lakini unaona, sio ni vibaya kabisa kusimama hapa na kuambia, unajua, naweza kazi hiyo, lakini hicho si kipawa changu kikuu. Unaona, Mungu hutumia vitu kama hivyo. Sawa? Kuna vitu vingi unavyoweza kufanya, lakini kuna vitu vingine huwezi kuvifanya. Na unajua nini? Sasa sikilizeni kile nitakachosema. Si vizuri mtu mmoja akifanya kila kitu.
Unajua kwa nini? Baadhi yetu tuna kipawa cha kutoa, lakini hatutaki kukubali kwamba tunahitaji msaada wa wengine. Mmenisikia? Tunafanya kazi kiasi cha kufa ilhali kuna mtu karibu anayeweza kutusaidia, lakini hatutamwomba atusaidie, na hata tukiomba atusaidie, hatutamwacha atusaidie anavyotaka, tunamlazimisha atusaidie tunavyotaka. Kwa sababu tunaona hakuna mtu anayeweza kufanya kazi vizuri kama sisi. Sawa, wenzangu, mnaonekana ni kama mnahitaji kuchangamshwa na kahawa au kitu kingine, sijui. Sasa unajua nini? Katika mambo haya yote, Mungu anakupenda sana. Tumshukuru Mungu kwa vile kamwe hatatuacha peke yetu. Tumshukuru Mungu kwani anatujali ya kutosha kutuonyesha upendo wake. Na si wewe peke yako, ni sisi sote. Sote huwa tunapitia hali za aina hii, lakini watu wanaofaulu ni wale ambao humwacha Mungu awapogoe. Jamani, sasa ni juu yako leo. Je, unataka kuendelea mbele na Mungu na uwe yote ambayo umemwambia unataka kuwa? Ikiwa unataka kwenda juu zaidi, kuna kitu kingine kinachopaswa kwenda chini zaidi. Tunapotaka kwenda juu zaidi, kuna sehemu ya mwili wetu inayotakiwa kwenda chini zaidi. Kwa hivyo nikimalizia, wacha niseme Wafilipi 4:13. Tumekuwa na wakati mzuri leo. Ngojeni tu mtajionea leo usiku. Ni watu wajasiri peke yake wanapaswa kuja leo usiku. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Niko tayari kwa chochote na naweza kukabiliana na chochote kupitia Kristo ambaye hunitia nguvu kwa ndani. Na napenda hii. Nina kila kitu katika utajiri wa Kristo. Kwa hivyo hata naweza sema ninajiamini katika Kristo. Kuishi kwake ndani yangu ndiko kunaniwezesha kufanya chochote. Pasipo yeye siwezi. Hebu angalia jinsi tayari inavyoonekana vibaya. Hebu iangalie, hebu ona, tayari angalia, tayari imeanza kunyauka. Ngojeni tu mpaka kesho. Itakuwa imetenganishwa na mzabibu kwa saa 24. Wewe umetenganishwa kwa muda gani? Mwisho.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.